Tuko na sehemu ya sita, msikilizaji, simulizi The Superstar msimu wa kwanza. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya tano ni pale ambapo kulikuwa na ugomvi uliotokea kati ya Paubonge pamoja na Lailatu baada ya kumkuta Paubonge akiwa na mpenzi wake huyo wa kuitwa Baraka. Lailatu akamtwanga makonde msichana huyo mnene ambaye ni rafiki yake, huku wenzao wakijaribu kuamlia ugomvi. Pau naye hakukubali, akamgeuza Lailatu na kumweka chini akimkalia juu akimbananisha. Teofrida na Chache ndio ambao walikuwa wanajitahidi kuweza kuamlia ugomvi huo, huku wengine wakishangilia kuona ngumi zilizo za raivu bila chenga na bila malipo. Baraka alikuwa ndo kwanza anaamka chini huku akiwa anachechemea baada ya kuteguka nyonga na kiuno alipokuwa amekaliwa na Paubonge. Akasikia makelele na purukushani, akatoka mbio mbio kwenda kutazama kulikoni. Watu wakaamka, wa kiume na wa kike, akiwemo Christian ambaye alikuwa hajui kinachoendelea, akatoka wa mwisho mwisho na kusimama nyuma ya William na wenzake. Kwani kuna nini kaka? Alimuuliza William akimshika begani. Aliuliza tu kwa nia njema, lakini jamaa huyo aligeuka kwa hasira na kumtandika ngumi Chris nzito ya usoni kwenye pua. Nini kilikuwa msikilizaji? Basi kama kutulia nitakujuza kilichoendelea. Elia Kuweje ndo mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli. Director ndo msimuliaji. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix. Mtaendelea kujua nini ambacho kilijili katika simulizi tamu kweli kweli. Christian alijikuta kila ngumi nzito ya uso kutoka kwa William bila hata kujua kosa lake. Ikampata puani. Akajishika usoni. Wote waligeuka kutazama, wakati wengine wakiwa wanaendelea kutazama na kujaribu kulisimamisha pambano kati ya kina dada wawili Lailatu na Paubonge waliokuwa wamegaragazana chini wakitandikana makonde ya kike yasiyokuwa na kanuni au mbinu yoyote ile, kama ilivyo kwa wanaume ambao kupigana kwao lazima mbinu ni techniques, kuanzia kwenye ukunjaji wa ngumi na urushaji mpaka mateke. Lakini kwa kina dada konde linapigwa popote tu, haijali lilengwe wapi au likunjweje. Lailatu akiwa amegeuzwa tena na kukaliwa na msichana huyo mnene sana Bonge, ambaye alikuwa anatumia mbinu ya kumkalia mdada huyo ya kuona anazidiwa, na kweli Lailatu hakuwa na ujanja alipokuwa amekaliwa na mwili huo mzito wenye kilo za kutosha, akabaki akifurukuta tu akiwa ameshikwa masikio anavutwa. Imetosha, imetosha, hebu acheni sasa. Acheni ujinga gani mambo mnafanya huu? Frida aliwaambia akijitosa kuweza kuwatenganisha, maana wengine wengi walitamani pambano lile liendelee ili wapate burudani, huku wakirekodi video kwenye simu zao janja ni smartphone wapate cha kuposti. Tayari zilishamwagika timu mbili hapo hapo, moja ikiwa ni Paubonge waliokuwa wanataka ashinde pambano wakisisitiza kwamba mkomeshe Lailatu amtwange haswa, na nyingine ilikuwa ni timu ya Lailatu waliokuwa wanamuhimiza amfundishe adabu Bonge huyo. Teofrida akafanikiwa kuwatenganisha. Paubonge akasimama upande mmoja akiwa amejawa na hasira, anahema kama vile amepanda mlima mrefu kwa miguu, na Lailatu vivyo hivyo akiwa na hema kwa hasira, huku bado akitaka kumfuata Pau waendelee kuzitwanga, lakini Teofrida akamshika na kumzuia. Wengine wakamshika Pau ambaye alijitunisha akijiandaa kumpokea Lailatu atakapokuwa amekuja kuendeleza pambano hilo. Niache Frida, niache nimfundishe adabu, niache. Lailatu aliongea akiwa na hema. No Lailatu, mnachopigania nini jamani? Sisi sote ni marafiki hapa. Frida alimtuliza. Mwache tu Frida huyo boya, mwache aje nimtwange tena kwa mara nyingine. Umemtwanga nani we fala tu wewe? Limwi lako tu ndo aligeuza silaha. Manyamazembe mengi ndo maana upendwi kabisa na kaka. Kazi kuiba boyfriend za watu tu. Ndo boyfriend wako yapenda sasa. Kwani hakuyaona hayo manyamazembe yangu? Mbona usiku usiku tu hajakuita wewe kaniita mimi? Ina maana kwamba wewe umekuja naye huku kama dada yake tu, ndo maana shosti. Upo nyonyo. Cheki ziwa hili linavyotikisika. Paubonge aliongea huku akiwa anatikisa manyonya yake makubwa kifuani. Wanafunzi wenzao wakashindwa kabisa kujizuia na kujikuta akicheka. Maneno ya Pau ilizidi kuchochea hasira za Lailatu ambaye alishindwa kufanya chochote kile kwa sababu ya kuzuiliwa na Frida. Wewe na huyo Baraka wote ni hamna jipya nyie, yani wote maboya tu. Lailatu alitukana matusi mazito mazito. Ah, unasemaje wewe? Paubonge aliongea na kuwasukuma waliokuwa wamemshika akitaka kumfuata na Lailatu. Ikabidi vijana wa kiume waingilie na kumzuia mwanadada huyo. Frida ikabidi amshike mkono Lailatu na kuingia naye ndani ya hema tenti kuepusha pambano jipya. Niacheni muoneshe mimi nani? Niacheni malaya mkubwa yule. Paubonge alibwata wakati akiwa anapelekwa kwenye hema jingine kabisa tofauti na lile ambalo Awali ndiko walikokuwa wamelala na Lailatu, sasa wakitengwa na kuwekwa kwenye mahema tofauti tofauti. Wanachuo waligeuka upande wa pili na kuona kuna ugomvi mwingine, William akiwa amemtandika ngumi kijana mwenyeji wa kijijini hapo, Christian, ambaye alikuwa amejishika pua akiwa anaugulia maumivu. Mbona nipige, nimekosea nini kaka? Alimuuliza kijana huyo. Kaa mbali na Frida, ndio itakuwa ni salama yako wewe, alijibu kwa ukali, wote wakiwatizama wao sasa baada ya ugomvi wa Lailatu na Paubonge kufika tamati. Frida ambaye alikuwa hana habari ya kinachoendelea akaenda kuitwa na wambea aje kumwona mpenzi wake, ni mchumba wake William alichokuwa amekifanya. Akaja mbio mbio na kumkuta Christian akiwa ametandikwa ngumi ya uso puani. Kuna nini William? Kuna nini Christian? Aliwauliza huko akiwa anamtizama kijana huyo ambaye alikuwa ameumizwa puani. Hakuna kitu, muulize huyu jamaa hapa, William alimjibu akiwa anaondoka taratibu na kuelekea ndani ya hema, wakibaki Christian na Teofrida wamesimama, mwanadada huyo akiwa bado haelewi kilichotokea. Kila mtu alianza kurudi kwenye hema yake taratibu kulala baada ya purukushani hizo kuisha, huku wakibaki wachache waliokuwa wanataka kujua mustakabali wa Christian baada ya kutandikwa ngumi na William, mpenzi wa Frida. Christian, mbona umepigwa? Umemkosea nini kwani? Sijamkosea chochote kile Frida. Nimeshangaa tu nimetandikwa ngumi wakati nilipokuwa nimemuuliza nini ambacho kinaendelea. Usijali, mimi nipo sawa. Pole sana Christian. Sasa nimekupigia ni nini kama hujamkosea? Mbona mambo ya ajabu haya? Ngoja nimuite nimuulize vizuri. Hapana Frida, ina haja. Nipo sawa tu, kapumzike tu, usiku mwema. Chris alimwambia mwanadada huyo na kugeuka taratibu kurudi ndani ya hema lao la wanaume. Frida akabaki amesimama amejishika kiuno akiwa yuko njia panda elewe kinachoendelea. Atalipoagwa na kijana huyo wala hata kujibu kitu. Nini ambacho kinaendelea hapa? Mbona mimi sielewi? Frida akajiuliza mwenyewe, alibaki anashangaa tu. Usiku ulienda ukaisha, kuna kucha mapema asubuhi. Mama Christian alishindwa kulala usiku kucha kutokana na kutoonekana kwa kijana wake huyo usiku mzima akiwa hajalala nyumbani, jambo ambalo alikuwa la kawaida kabisa na halikuwahi kutokea kabisa. Christian atakuwa ameenda wapi mwanangu jamani? Yaani ndo amenikasirikia kiasi hiki? Alijiuliza akibaki anatembea tembea tu nje asubuhi asubuhi, huku mumewe mzee Madal akijaribu kumtuliza. Mama Chris, yule ni kijana mkubwa sasa, atarudi tu, punguza basi wasiwasi. Kijana mkubwa, unaona hii hali ni ya kawaida sio? Unataka atoke kama iliyokutokea wewe? Unataka mwanangu anikimbie pia atokomee kabisa kusikojulikana? Nibaki mimi na mapacha wangu wawili tu eti? Yaani bora mara 10 wewe urudi ulipotoka kuliko mwanangu Christian asionekanike nyumbani hata usiku mmoja tu. Moyo wangu hauwezi kabisa kutulia kamwe. Mama huyo aliongea kwa uchungu. Mzee Madali akainamisha kichwa chini kwa unyonge na aibu baada ya kutwangwa madongo kila anapojaribu kutoa mchango wake wa maoni na ushauri aliyokuwa amefanya yakiendelea kumrudia. Ndipo walipogeuka na kumkuta Christian amesimama akiwatizama. Shikamoo mama. Marhaba mwanangu, kulikoni? Ulikuwa wapi tena usiku ndo umeamua kunikomoa mimi mama yako? Hapana, nilipatwa tu na matatizo kidogo. Yapi tena? Nitakueleza mama. Shikamoo. Alimjibu mama yake na kumsalimia babake kwa ukavu tu bila hata kutaja jina baba. Marhaba. Mimi na mama yako tulikuwa na wasiwasi sana kuhusu wewe usiku kucha. Mzee Madali akajichekesha. Namuona mama tu ndiye ambaye alikuwa na wasiwasi wa kweli kuhusu mimi. Christian alimjibu baba yake huyo na kumnyong'onyesha zaidi. Akakosa cha kuongea tena, maana kila alipokuwa anazungumza aliishia kuumbuliwa tu. Christian akachukua madumu ya maji na kutoka haraka mbio mbio na baiskeli kwenda kisimani kuchota maji kama kawaida ya asubuhi anavyofanyaga. Mama yake akiwa na maswali mengi kuhusu kijana wake huyo yaliyokosa majibu. Christian alinyonga baiskeli yake kwa kasi akiwa na mawazo mengi sana kichwani. Alifunga breki ghafla alipokaribia kisimani na kumwona mwanadada Mikata akiwa anacheka anafurahia peke yake tu. Christian akatabasamu na kushuka kwenye baiskeli taratibu na kuchomoa poli moja hivi ili amfuate mwanadada huyo akijua kwamba yuko mwenyewe tu, lakini ndipo alipoona mkono wa mwanaume ukiwa umeshika unyasi hivi ukiwa unamtekenya tekenya mwanadada huyo, kumbe ndicho kilichomfanya acheke. Christian akajibanza na kutazama kwa kujificha muone kijana huyo anayemchekesha Mikata na kumtekenya tekenya, akashtuka alipomwona Shaba. Christian akiwa na ua lake alilokuwa amelichuma hapo hapo alipotaka kumpa zawadi mwanadada Mikata, akajificha baada ya kumkuta msichana huyo anayempenda kuliko msichana yote pale kijijini akiwa na kijana mkorofi na ambaye ni adui yake mkubwa, Shaba, wakiwa wanatekenyana tekenyana maeneo ya kisimani wawili tu asubuhi asubuhi. Christian akaanza kuwafuata nyuma nyuma ili kujua kinachoendelea. Moyo ulianza kumuuma. Mikata anafanya nini na huyu jamaa?
Alijiuliza kimoyomoyo akijificha kwenye kichaka kuwasikiliza wawili hao wanachozungumza na kuwatazama wanachokifanya. Tunanitekea jamani Shaba, staki. Mikata kalalamika huku akichekacheka wakati akiguswaguswa na unyasi ambao alikuwa ameushika kijana huyo, mtoto wa mwenyekiti wa kijiji. Mbona nikikutekenyaga huko ndani ya sketi yako waga ulalamikagi? Ndio kwanza unafurahia tu na kugunaguna Mikata. Jamani Shaba, una utani? Mtoto mzuri kama wewe yani mimi yani nakuweka ndani kabisa. Nimekuletea zawadi hapa. Zawadi gani? Fumba macho yako. Nimefumba jamani, usije kabisa ukanitekenya tena Shaba. Oh, alifumba macho yake. Aya, fumbua tayari. Shaba alimwambia na mwanadada yule ambaye alifumbua macho yake na kukutana na saa ya mkononi nzuri ya kike ambayo ilikuwa mikononi mwa Shaba. Wow! Jamani Shaba, saa nzuri ya kwangu. Ndio ya kwako, ndio ya kwako Mikata. Sasa nimpe nani tena zaidi yako? Asante. Mikata alitaka kuichukua saa hiyo, lakini Shaba akakopesha mkono na kuficha mikono nyuma. Unaichukuaje kwa mfano? Jamani Shaba, si ni zawadi yangu kwani? Ndio zawadi yako, lakini sasa huwezi kabisa kuipata hivi bila na wewe kutoa kitu chochote kile kwanza. Shaba, tabia mbaya hiyo. Tabia mbaya wapi? Inaitwa nipe nikupe aisee. Kijana huyo alimjibu na kumvuta karibu, akamchapa busu zito mwanadada huyo na kuanza kumnyonya mate wakiwa wamesimama karibu kabisa na kisimani. Christian akishuhudia kwa macho yake yote mawili, akiwa amezubaa mapigo ya moyo wake akiongezeka kupita kawaida, kihisi ganzi ya mwili huku akiwa anaanza kutetemeka tetemeka, ingawa wala hata hakukuwa na baridi la kumtetemesha, akiwa amini macho yake alichokuwa anakiona mbele yake, msichana anayempenda kupita maelezo, akiwa analiwa denda na kijana mkorofi na anayemchukia sana. Aliyejua kuwa awali kijana huyo anamfuata fuata tu Mikata na kumlazimisha lazimisha mpaka anajitolea kupambana naye, na kumbe ilikuwa kinyume chake, ni vice versa. Wawili hao wakiwa na mapenzi kabisa. Kwa hiyo wakati yeye akiwa anaidiwa na Mikata, kumbe hakuwa peke yake kama alivyokuwa nadhani. Kulikuwa na mwanaume mwenzake ambaye mpaka mzigo ameshapewa tayari. Wakati Christian ndo kwanza alikuwa anajivutavuta akitaka kufuata mila na desturi na utaratibu wa kidini wa kuoa ndoa halali kabisa ya kanisani. Christian hakuwahi kupata huzuni kali katika maisha yake tangu azaliwe kama aliyoipata siku hiyo, na muda huo alinywea machozi yakimlengalenga kijana wa kiume mpole sana asiyekuwa na shida na watu kijijini, akiwa bado amejificha nyuma ya kijimwinuko chenye kichaka hivi akitamani kuinuka wamuone hasa Mikata, lakini isingesaidia. Mikata, kumbe muda wote huu ulikuwa unanidanganya tu, kwani sasa hukuniambia haya? Huenda nisingekupenda kiasi hiki. Tungelikuwa ni marafiki tu wa kawaida na ningefurahia urafiki huo. Alijiuliza kimoyomoyo huku akiwa anatizama chini kwa huzuni na kulitazama ua aliloshika mkononi alilolichuma muda sio mrefu ili aweze kumpa zawadi mwanadada huyo. Akiona halina kazi tena, akaliacha taratibu mkononi ili lianguke chini, lakini ua hilo nalo likawa bishi, wala hata halikutaka kuanguka chini, likataka kwenda kwa mlengo. Upepo ukalichukua na kulizuia lisianguke, likaruka juu kwa juu likipeperuka mpaka alipokuwa amesimama mwanadada Mikata na Shaba, likamwangukia usoni mwanadada huyo. Hii jamani, ua zuri hilo limetokea wapi? Alilishika akilitazama na kuangalia pembeni. Christian ambaye alikuwa anawatizama akajibanza lisionekane. Si limetuona sisi likaamua tu kuja lenyewe. Linajua kabisa kwamba tuna jambo letu hapa. Shaba alimjibu. Watu watatukuta hapa Shaba, jamani. Twende kule chini basi bondeni. Mimi nawahi nyumbani si baba atashangaa nikichelewa Shaba. Wala hatuchelewi. Nataka tukaenjoy kidogo. Si unajua kabisa ninavyokuwa napata tabu kwa ajili yako. Hebu njoo huko. Shaba alimjibu na kumchota msichana huyo kwa mikono yake akimbeba juu juu akiondoka naye taratibu. Shaba, niache jamani, niache. Ulisema kwamba unataka tuonane tu, una zawadi yangu sasa. Huku unakonipeleka ni wapi mwenzio jamani? Ah, tunaenda tu wana kuinda ndege jamani. Alijibu kama mbeba mikononi huku akiwa anashuka naye bondeni. Mikata akilalamika, lakini sio kama eti hataki. Yote ni kujifanyisha tu. Nyuma Christian aliinuka na kusimama akiwatizama wawili hao walivyokuwa wakipotea chini bondeni ambapo watu hawafikagi. Akijua kabisa kinachokwenda kutokea si kingine ni mambo fulani hivi. Akajikuta anang'oa nyasi kwa hasira na kuzitupa pembeni mpaka zikamchana mikononi, damu kidogo ikaanza kumchuruzika. Aligeuka na kurejea nyumbani taratibu, akisahau kabisa kwamba kilichomleta hapo ni madumu ya maji kuyachota. Akiacha baskeli na madumu yake pembeni, na wakati huo Salha Mdogo wa Shaba alikuwa amesimama mita kadhaa na ndoo yake ya maji akimtizama kijana huyo anayempenda jinsi alivyokuwa amevurugwa mpaka akaiacha baskeli na madumu yake ya maji, akiondoka mwenyewe kama alivyo. Ingawa Saliha hakuwa ameliona tukio la kaka yake na Mikata kwa sababu ndio alikuwa amefika muda huo, alichelewa kidogo sana. Miguu ya Christian ilikuwa ni mizito mithili ya mapipa ya maji alipokuwa akitembea, akiwaza na kuwazua cha kufanya, akihisi dunia imemgeuka, ardhi imekuwa juu na anga limekuja chini analikanyaga. Akaona kila kitu kwenye maisha yake kimeshaharibika tayari. Akitembea huku mikono yake akiwa amejiweka kichwani, aligeuka geuka nyuma kila wakati akitamani kwenda kule kule bondeni walipokuwa wameelekea Mikata na Shabani, lakini akiwa na namna tena, kwa sababu hata kama angeenda ndo angeumia zaidi kwa ambacho angeweza kukiona huko bondeni. Akatembea mpaka nyumbani na kukaa chini ya mti taratibu. Mama yake alikuwa ametoa vyombo ili aoshe, akashangaa kumwona kijana wake huyu amerudi mwenyewe bila baiskeli wala madumu ya maji alivyokuwa amekwenda navyo. Akamfuata taratibu mpaka kwenye mti na kumkuta akiwa amejinamia. Kulikoni Chris, mbona una baskeli na maji urudi nayo? Akaulizwa. Chris ambaye alikuwa hana habari hiyo akashtuka na kugundua ni kweli bwana, vitu hivyo alivyoulizwa alikuwa hana, yani hajarudi navyo. Akili ilikuwa mbali mpaka kasahau kabisa. Haraka haraka akainuka na kutaka kukimbia kurudi kisimani, lakini kabla hata hajapiga hatua mbili tatu aliona baskeli yake ikija ikiwa na mwanadada juu ambaye alikuwa amembebea madumu. Hakuwa mwingine ila ni Saliha mdogo wa Shaba. Akafunga breki na kushuka kwenye baskeli hiyo. Mama Chris akabaki ametoa macho akimtazama mwanadada huyo na kumgeukia kijana wake akiwa na maswali mengi sana kichwani. Tukinyapia nyapia kule bondeni upande wa pili, Mikata na kijana Shaba walikuwa huko asubuhi asubuhi wamekaa kwenye gogo moja hivi chini ya mti. Kwenye sehemu ambayo ilikuwa imetulia tuli, hakuna mtu aliyekuwa anapitaga maeneo hayo. Niambie Mikata, Shaba alimwambia mwanadada huyo huku akiwa anampapasa papasa pajani. Sina usemi, Mikata aliongea kwa akitazama tazama saa aliyokuwa amepewa zawadi. Vipi, umeipenda? Nzuri. Kwani umenunua wapi au umeiba? Nimenunua tu kwa rafiki yangu mmoja hivi mjini. Alinitumia kwenye basi. Niibe kwani mimi ni mwizi? Hamna, sijamaanisha hivyo. Mikata alimjibu kijana huyo ambaye alichukua saa hiyo mikononi mwake na kuiweka pembeni, kisha akavuta kidevu cha msichana huyo na kusogeza usoni mwake na wakaanza kupeana mate taratibu, akimpapasa kwenye manyonyo yake ya kifuani. Wakati huo huo, hatua chache kutoka kwenye gogo hilo, chini ya mti, mkia wa nyoka mkubwa na mrefu, yani chatu, ulikatiza akiingia kwenye nyasi akielekea kule kule walipokuwa wamekaa wao. Haya, sijui, wacha tuone kinawakutao. Shaba, taratibu baba. Mikata alilalamika akiwa anatizama juu, amefunika macho yake huku akiwa amebana midomo, gauni akiwa amelikunjia kwa juu kiunoni na nguo yake ikiwa imening'inizwa tu kwenye tawi la mti huo mfupi uliokuwa limeshuka karibu yao, akiwa amemkalia kijana huyo, huku Shabani akiwa amekalia gogo, suruali na boksa yake kubwa akiwa ameshusha miguuni hajavivua kabisa, akiwa amempakata mwanadada huyo, wakifanya yao kama kawaida vichakani. Kwa kumwangalia usoni mwanadada huyo kwa jinsi alivyokuwa mpole na mkimya na hadhi ya nyumbani kwao, huwezi kabisa kuamini kwamba ni mrahisi kiasi hicho cha kugawa penzi mpaka vichakani. Lakini tabia yake hiyo ya chini chini ambayo hata Christian bado awali hakuwa anaijua kabisa, amekuja kuigundua baadaye sana, na ikamshtua kuwa alichokuwa anakiwaza kuhusu mrembo huyo, utulivu wake, upole, lugha nzuri na kutulia nyumbani, sivyo kabisa ilivyokuwa. Alikuwa na mengi sana nyuma ya pazia ambayo alikuwa hayajui tu na hakuwahi kabisa kuyategemea hata alivyokuwa amekuja kuyajua. Yalimshangaza sana kiukweli. Mtoto mkali sana wewe. Yaani ukiwa na mimi utaenjoy sana Mikata. Nataka siku moja twenzetu Dar es Salaam huko tukale bata, ngoja tu nitafute hela. Kweli Shaba? Kweli kabisa kudanganyi. Oh. Jamaa huyo aliunguruma tu kama jenereta wakati Mikata akiwa anarukaruka juu ya mapaja yake akiwa amemkalia wakifanya yao. Lakini baba, sidhani kama ataniruhusu. Kwa nini asikuruhusu? Kwanza wewe ni mkubwa sasa hivi. Ukisubiri kila kitu baba kuruhusu, baba akuruhusu, utaishia tu kubaki hapa hapa kijijini. Mtoto mrembo kama wewe unakaaje huku? Nenda mjini, eh? Ukagombee hata umisi tu uko unapata mapema sana wewe. Jamani huyu.
Limetoka Shaba, lirudishe ndani tena bwana, alalamika Shaba. Akashika tango lake lililokuwa limechomoka na kulirudisha tena kwenye kisima cha mwanadada huyo, akiwa amemshikilia kiuno akimsaidia kuweza kuinuka na kukaa, kuinuka na kukaa, wakiwa hapo kwenye gogo la mtilo wa mnazi ambalo lilikuwa limetulia tu kama lilivyo. Hatua chache kutoka walipokuwa wanafanya yao, nyoka mkubwa mrefu na mnene chatu alikuwa ametulia tuli akiwa yupo kwenye mawindo. Alichokuwa anakiwinda si kingine ila ni panyabuku, yani panya wa porini ambaye alikuwa ameingia kwenye shimo lake. Chatu huyo akatulia tuli pembezoni mwa shimo hilo la panyabuku akiwa anamsubiria panya huyo atoke tu na ndipo amfanye kitoweo. Mikata na Shaba wakiwa hawana habari na kinachoendelea, hatua chache kutoka walipokuwa wakifanya yao, ndio kwanza kijana huyo mwenye nguvu, mtu wa mazoezi anayejihusisha na vitendo vya kiharifu vya chini kwa chini ikiwemo kuteka magari, aliinuka na kumbeba Mikata juu juu, akamwegemeza kwenye mti na kuendelea kumshughulikia tu akiwa amesimama huku akiwa amembeba. Mwanaume aliendelea kuguna na kulalamika lalamika tu. Chatu huyo hakuwaona kwa sababu alikuwa yupo kwenye mahesabu yake, akitega kichwa kwenye shimo la panyabuku ili tu atakapochungulia tu basi aweze kujisevia. Na panyabuku huyo mkubwa, mama wa watoto 10 wasiojulikana baba yao ni nani, alikuwa anawapa chakula vichanga vyake huko shimoni alichotoka kuwatafutia, maana baba ndiye yeye na mama ndio yeye. Kama unavyojua tena, panyadume wao hawana kabisa muda wa kulea wala kushughulika na watoto. Wanachopenda wao ni kula mzigo tu na kutokomea kama jogoo afanyavyo. Tabia hiyo ikiwa ni kwa wanyama na wadudu wengi mpaka ndege karibia wote. Sio makosa yao, ni kwa jinsi asili yao tu walivyoumbwa. Ulezi wa watoto ni kazi ya kina mama tu, majike, kujua watoto wanakula nini, wanakunywa nini, watavaa nini na mengineyo. Ingawa tabia hiyo sasa imewavamia mpaka viumbe wanaoitwa wanaume ambao ni binadamu wenye akili na maarifa mengi kuliko wanyama, ndege na wadudu wote, wakijua jema na baya kabisa, wakijua kipi sahihi na kipi sio sahihi, lakini nao baadhi lakini wakitelekeza watoto wao na mama zao pekee, kama wafanyavyo wanyama madume wasiokuwa na akili ya kutambua jema na baya. Panya baada ya kuwamwagia mwagi vichanga vyake vipande vipande vya chakula alivyokuwa amewaletea, akaamua kutoka nje ya shimo ili akakope mchele kwa mangi kwa ajili ya chakula cha usiku. Alipotoa kichwa tu akakumbana na uso wa adui yake mkubwa wa porini, si mwingine ila ni chatu, ambaye alikuwa anamwangalia kwa uchu kweli kweli, akitoa ulimi wake mrefu nje kwa uchu, udenda ukimtoka. Kilikuwa ni kitendo cha sekunde tu, kufumba na kufumbua. Chatu huyo akarusha kichwa chake na kutaka kumkamata panyabuku poli huyo kwa mdomo, lakini panya huyo alikuwa amepitia mafunzo ya kujihami, akainama haraka kurudi shimoni. Kichwa cha nyoka iseki kamkosa kosa. Nyoka huyo aliporudisha kichwa chake ili ajaribu tena bahati yake, panya akaona isiwe tabu, akatoka haraka haraka ndani ya shimo hilo ili kukimbia, akiwa hataki aendelee kukaa shimoni humo kwa sababu ya kuhofia kuliwa watoto wake aliokuwa amewazaa kwa tabu bila msaada wa baba yao, abaki bila familia. Chatu akasema kimoyomoyo, sikuachi we hata mimi mwenyewe na mama kama we na familia tu nyumbani, watoto nimewacha tu, na leo wanangu wamesema kwamba mama, tunataka minofu ya panyabuku. Akaanza kumfukuza kwa kasi ya upepo wa kisulisuli. Yote hayo yakitendeka ndani ya dakika moja tu. Panya akapita chini ya mti waliokuwa Mikata na kijana Shaba ambaye alikuwa amembeba mwanadada huyo juu juu. Mikata ambaye alikuwa anashughulikiwa na kijana huyo, miguu ikiwa iko juu ananing'inia kwa sababu ya kubebwa, akaona kitu kimepita chini ya miguu ya Shaba kama umeme, huku majani yaliyokuwa chini yakisikana cheza cheza. Shaba, mama, nini hicho? Alishtuka. Kijana huyo akasitisha zoezi lake na kutazama kitu kilichompita karibu na miguu yake. Hakukiona, ingawa alisikia tu majani yakilia tu kumaanisha kuna kitu kimepita. Hakuna kitu, alimjibu mwanadada huyo akimgeukia na kuendelea na zoezi lake la hazikuzidi hata sekunde 50. Mikata aliyekuwa anaona nyuma ya Shaba akatoa macho baada ya kuona kitu asichokitegemea na cha kutisha machoni mwake, akikuwa kingine ila ni chatu. Nyoka! Alipiga mayowe. Shaba aligeuka nyuma na kutazama anachokizungumza msichana huyo kama ni kweli au anatania tu. Oho, akatoa macho alipomwona chatu anakuja tena miguuni mwake. Akamwachia mwanadada Mikata ambaye alianguka chini kwenye gogo kama mzigo, kisha yeye akatoka mbio kujiokoa na roho yake. Mikata akaanguka chini kwenye majani akajigonga kwenye gogo hilo hapo na kuumia kwenye paji la uso. Shaba, nisubiri, usiniache, Alimpigia makelele kijana huyo ambaye alikuwa anakimbia mbio mbio. Nikusubiri kwani tumezaliwa wote wewe mpaka kufa tufe wote? Kila mtu apambane hali yake. Shaba alikimbia akiwa hana habari kwamba chini hakuwa na kitu, alikuwa na t-shirt tu. Suruali ameiacha pale pale kwenye gogo walipokuwa na Mikata wanafanya mambo yao. Kijana huyo alipandisha juu mpaka kisimani na kukutana na wasichana 7 wa kijijini hapo wakichota maji, akiwemo mdogo wake Salha, Rabia na wengine ambao walikuwa wametoa macho walipomwona jamaa huyo akija mbio mbio kutokea bondeni na t-shirt tu juu, chini akiwa hana nguo yoyote ule. Babu Juma na madafu yake mawili akining'inia tu peupe. Saliha akatazama pembeni kwa aibu wakati kaka yake huyo alipokuwa anakuja mbio mbio na kufunga breki mbele yao kisimani huku akiwa na hema. Akina dada hao wote wakageuka pembeni kwa aibu wakishindwa hata kumtazama, huku wengine wakichekea pembeni. Kaka, ndo mambo gani haya? Mbona nitia aibu? Saliha akalalamika kichini chini na akishindwa kabisa kumtazama kaka huyo ambaye alikuwa akihema kwa nguvu. Oh, mnachota maji? Naombeni maji basi nawe kidogo ise. Nilikuwa kwa bondeni navunja kuni nika. Shabani akashindwa kumaliza sentensi yake baada ya kujishika ili aukaze mkanda wa suruali aliyokuwa ameivaa na kujikuta akishika nyama, yani ngozi ya kiuno chake. Taratibu akainamisha kichwa chake chini kujitazama na ndipo aliposhtuka na kutoa macho baada ya kugundua kumbe hakuwa na suruali wala boxer chini kama alivyokuwa nadhani. Alikuwa ni mtupu, Babu Juma na madafu yake akining'inia nje nje kabisa. Mikata akabaki mwenyewe, akainuka kujaribu kukimbia huku akilia baada ya kuachwa na Shabani, na alipopiga hatua mbele yake alikutana na chatu huyo akiwa ametulia tuli, akiwa anamtizama tu, tena amekaa njiani hapo hapo anapotaka kupita Mikata, ambaye alifunga break akitoa macho na kutetemeka kweli kweli. Salale. Ache. Mikata akiwa amebaki mwenyewe porini vichakani, alisimama huku akiwa anatetemeka baada ya kumwona nyoka huyo mkubwa chatu akiwa ametulia tuli, amejivilingisha tu mwenyewe huku akiwa anajilambalamba ulimi. Nitafanyaje mimi na njia ndo hii hii moja jamani? Shaba uko wapi? Alianza kulia mwenyewe huku akiwa anarudi kinyume nyume kwa uoga. Chatu huyo ambaye alikuwa ametulia njiani taratibu akaanza kujiongea akiondoka huku tumbo lake likiwa limevimba kutokana na kushiba, akiwa ameshammeza yule panyabuku ambaye alikuwa akimuinda. Wala hata kuwa na mpango na mwanadada huyo. Mikata akamshuhudia nyoka huyo akiondoka taratibu akiishia mpaka mkia wake. Akapita haraka haraka akikimbia, lakini akagundua kuwa aliacha nguo yake ya ndani kwenye mti, akarudi pale alipokuwa na Shaba wakifanya mambo yao, kwa sababu chatu huyo aliondokea upande mwingine kabisa. Akaivuta nguo yake hiyo ya ndani na wala hata hakuivaa, akakimbia nayo hivyo hivyo ikiwa mkononi, akipandisha juu mlimani kuelekea kisimani walipotokea awali, yeye pamoja na Shabani kabla hawajashuka bondeni kumalizia shida zao. Akina dada wote wakamtolea macho Shaba aliyejigundua kwamba kumbe chini alikuwa hajavaa nguo yoyote akiwa mtupu na mdogo wake Salha akiwepo. Jamaa huyo akabana miguu akimficha Babu Juma na madafu yake mawili kwa mikono, kisha akakimbilia kichakani pembeni kujificha. Mdogo wake Salia alikwazika sana na wasichana wenzake kwa jinsi walivyokuwa wakimcheka kaka yake, na kwa aibu akatoka mbio mbio akiondoka kurudi nyumbani. Saliha, nilete suruali nyumbani ukirudi eh? Shaba alimpigia makelele mwanadada huyo ambaye wala hata hakumsikiliza kaka yake huyo, ndo kwanza alikuwa anakazana tu kuondoka tu huku ndoo zake za maji akiwa amemwachia rafiki yake Rabia, ambaye naye alibaki kimya akiwa amejishika kiuno tu, na wakati huo nao wakamwona mwanadada Mikata akitokea chini bondeni na nguo yake ya ndani mkononi. Alipokuta kisimani kuna wasichana wenzake wengi walikuwa wakimtizama, akapita mbio mbio bila kuwasalimia. Wote waligeuka na kutikisa vichwa vyao. Akaificha nguo yake ya ndani kifuani na kufika mpaka kwao, akapitiliza moja kwa moja mpaka chumbani kwake, akiwapita baba na mama yake sebleni bila hata kuwasalimia, maana asubuhi alitoka mapema mapema, hakuonana nao. Mamikata, binti yako akumbwa na nini? Alikuwa wapi asubuhi asubuhi yote hii? Wala hata sijui, tumeamka tukakuta mtu hayupo. Ukiniuliza mimi, utakuwa unaniona tu Baba Mikata. Kama angalia. Mkubwa sasa hivi bwana, ni kufuatilia fuatilia siku hizi hapendi kabisa. Yaani kama kuna jambo la muhimu atatuambia tu. Mamikata alimjibu mumewe huyo ambaye aliguna tu, wakaendelea kunywa chai ya maziwa. Wakati Mikata akiwa chumbani kwake amejifungia kwa ndani akitembea tembea tu kama kichaa huku akiwa anajikuna kichwa.
Nifanyaje mimi jamani? Ui. Wameniona kama nilikuwa na Shabani vichakani kule. Basi hili jambo litakuwa ndo stori kijiji kizima, na lazima tu mama na baba watajua tu, itakuwa ni aibu sana. Baba ataniua mimi jamani. Shaba mwenyewe ndo mtoto wa adui yake mkubwa mwenyekiti wa kijiji. Halafu kumbe yule afai kabisa. Ameniacha mimi peke yangu niliwe na chatu. Oh jamani. Nianzie wapi mimi jamani? Mwanadada huyo aliongea akiwa amejawa na wasiwasi. Akawa amekaa kitandani kwake amejinamia tu kimya huku akiwa anatikisa tikisa mguu wake. Saliha alifika nyumbani kwao mbio mbio akiwa na hema na wazazi wake wakamuuliza maswali na kumbananisha kuhusu kilichomsibu mpaka akasema yote yaliyotokea. Dakika 10 baadaye mlango wa sebuleni kwao ulifunguliwa, kaka yake akiwa na t-shirt tu juu na chini upande wa kanga aliyokuwa amepewa na Rabia, rafiki wa Saliha kule kisimani umsitili mpaka atakapokuwa amefika kwao. Aliingia kwa mwendo wa kunyata akizani kwamba kwa kuwa hakuna watu sebuleni, akitaka tu kupitiliza moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Unachochungulia nini? Ingia tu, aliambiwa na babake. Kumbe wote walikuwa sebuleni wakimsubiri, akiwemo mdogo wake Salia. Walikuwa wanamsubiria. Oh, mama, baba, shikamoo. Alisalimia kwa kana ongoza moja kwa moja kuelekea chumbani kwake. Mtu akiwa unavaa kanga, hata aibu una. Hivi huko njiani wamekuonaje? Mtoto wa mwenyekiti wa kijiji upo mtupu bila nguo, si mambo ya aibu kabisa hayo. Mwenyekiti wa kijiji amwambia kijana wake huyo wa kwanza kuzaliwa kwa ukali sana. Halafu mzee, usione kwamba nimenyamaza tu na kustai tu kwa ajili ya mamangu tu hapo. Hasa cha ajabu nini? Hii si ajali tu kama ambavyo zinatokea ajali nyingine, wewe unaonaje labda? Au nianze kufukua makaburi yako hapa na yule mama muuza pombe wa kule bondeni kijiji cha pili? Shaba kijana jeuli akamjibu babake, ni kawaida kwa kugombana na mzazi wake kila mara. Unasemaje mtoto? Babake aliongea kwa ukali akiinuka kwenye kochi akiwa amejawa na hasira, lakini mkewe alimshika mkono na kumvuta chini akimkalisha tena kwenye kochi. Kaa chini huko. Shaba, endelea mwanangu kufunguka tu. Imekuwaje huko na kwa mama muuza pombe? Mama yake alimuuliza akiwa amemshikilia mkono mumewe asije kabisa kuthubutu kusimama na kufanya chochote kile, akitaka kusikia habari kamili ya mwanamke huyo mkorofi asiyeogopa hata kupigana na mumewe. Amuuliza baba mwenyewe. Nimemkuta kilabuni juzi kati hapo na mama muuza pombe kijiji cha pili kule akiwa anatekenyana tu. Akaona akashtuka sana na wala hata sikumbuguzi na shangaa tu sasa yeye swala dogo tu sana kama ile anaanza tu kushikilia kipenga. Shaba aliongea na kuingia chumbani kwake kisha akaufunga mlango. Wakati wa mama yake akamgeukia mumewe kwa hasira sana. Salia akiwa ametulia tuli kabisa akiwa anawatizama wazazi wake hao wawili akiwa ameshajiandaa tayari kwa kinachofuata. Nacho ni kumuokoa babake, maana alizijua hasira za mama yao jinsi ilivyo. Mama muuza pombe ndiye nani huyo? Niambie upesi. Mama Salia, usimsikilize mwanao huyo, anaongea tu uongo uongo tu na wala. Aise, kabla mwenyekiti wa kijiji hajamaliza sentensi yake alikula kofi la shavu zito sana. Vijana wa sasa hivi wakiita banzi kwa lugha ya mtaani. Lililomwingia kisawasawa mpaka kaona nyota nyota hewani. Umenipiga mwanamke, unathubutuje labda? Aliuliza mzee huyo kwa akisimama na kumtazama mkewe kwa macho makali. Nimekupiga ndio. Niambie sasa unasemaje? Mimi ndo nipo tayari kabisa kwa lolote lile hapa. Ndio maana kila siku unaziponda ponda tu pombe zangu. Kumbe huko unakolewaga unapewa pombe na mengine sio. Ngoja basi leo nitakuonesha kwa nini sisi wanawake ndio ambao tunaobeba mimba wakati hata ninyi mna matumbo pia. Mama huyo ambaye pamoja na kuwa mke wa mwenyekiti wa kijiji anajishughulisha na biashara za kupika na kuuza pombe, aliongea huku akiwa anafunga kibwebwe kwa kanga kiunoni tayari kwa vita. Mama, baba, mbona mnataka kupigana tena jamani? Kaka Shaba, hebu njoo wazuie. Salika akalalamika akiwa anapiga mayowe. Baba yake akamsukuma pembeni na wakarukiana wazazi hao wawili na kuanza kutwangana makonde. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kawaida tu mbona. Saliha akakimbilia chumbani kwa kaka yake akimgongea mlango atoke nje kusuluhisha vita hiyo, lakini wala hata hakutoka. Upande wa pili kwenye kambi ya akina Teofrida walikuwa wako nje wakinywa chai baada ya purukushani za usiku wa jana yake. Ukimya ulitawala, wakiwa wamegawanyika makundi mawili, marafiki wa Paulina Bonge kivyao na marafiki wa Lailatu upande wao, hasa wa kike na wa kiume wachache. Teofrida peke yake akiwa hana kundi lolote lile. Wakiwa wamenuniana, Lailatu na Paulina wakiwa wanatazamana kwa hasira kweli kweli, huko Baraka muhusika mkuu akiwa pembeni na wenzake wa kiume muda wote akijikuna kichwa tu kwa aibu, akishindwa hata kumsogelea mpenzi wake Lailatu.
ambaye alikuwa ni mkali kama mbogo nyati, hataki hata kusemeshwa kabisa. Teofrida kufurahishwa na hali hiyo akasimama taratibu na kikombe cha chai yake. Guys, Harrison nzuri na ifresh hata kidogo. Leo ndo siku yetu ya kuenjoy, alafu tumenuniana. Hatuongei sasa, kuna haja gani kweli ya hii safari? Si ni bora kabisa tungerudi Dar es Salaam tu tukakae tu hostel mpaka chuo kitakapofunguliwa. Aliwauliza, kila mtu akabaki kimya, na wakati huo simu ya William ikaita, akarudi nyuma nyuma na kutoka kwenda pembeni kuzungumza na aliyempigia. Frida akamwona mpenzi wake huyo wakati akiwa anaondoka. William alitafuta mahali tulivu kabisa chini ya mti na kutazama kushoto na kulia, akapokea simu na kuweka sikioni. Mami, William vipi? Mbona kama uko busy sana huko field sio? Ah, hey, mami, si unajua kabisa tena mambo ya field, kazi nyingi za kufanya na mtandao kuna sumbua sumbua sana. Unanidanganya mimi mtu mdogo? Kwa nini? Nimesikia mmetoka mtoko kula bata. Kila mtu na mpenzi wake. We na hako kadada uliko kavalisha pete sijui ka Teofrida ako sijui kanaitwa kanani, ndo nakuuliza kwa unanidanganya mimi mtoto? Hamna mami. Chagua moja kati yangu na wewe Teofrida, maana naona kabisa unaanza kunipanda kichwani wewe. Au unajua kama mimi nakupenda ni wewe tu. Mama la mama, yaani huyu Teofrida, si unajua kabisa tena msichana bwana kingania alafu kingine ni yatima, hana wazazi huyu. Kwa hiyo sitaki kumcrush haraka. Nimeonyesha tu kwamba nampenda ili tu ajisikie asijisikie upweke. Mimi naye kupenda ni wewe tu mami, eh? Na wewe unalijua kabisa hilo na nita. William aliongea huku akiwa anageuka na kutoa macho kushtuka baada ya kumwona Frida akiwa amesimama nyuma yake, akiwa amekunja mikono yake kifuani kwa kitabasamu. Akashindwa hata kumalizia alichokuwa anakizungumza. Endelea tu, Frida alimwambia. Teofrida alimwangalia William kwa tabasamu wakati mpenzi au mchumba wake huyu aliyekuwa amemvisha pete ya uchumba engagement kidoleni akiwa ameweka simu sikioni. Willy, mbona umekaa kimya? Mbona huongei? Juma lake likauliza upande wa pili wa simu. Ngoja kwanza dakika moja hivi. Alikata simu. Ungeendelea tu kuzungumza Willy. Frida alimwambia huku akitabasamu, lakini tabasamu lenyewe wala hata halikuwa la furaha, lilikuwa la hasira iliyochanganyikana na uchungu ndani yake. Umekuja saa ngapi? Mbona sio mrefu ile? Mbona sasa umekata simu? Ungalia tu kuzungumza na uliyekuwa unazungumza naye. Hamna, ni mama tu. Alikuwa anauliza kwamba naendeleaje, si unajua tena wameshanimisi nyumbani. Alichekesha akiwa hana hata uhakika kama Frida alikuwa amesikia alichokuwa anakizungumza kwenye simu ama hajasikia. Oh, mama kumbe ndo ambaye aliyekwambia kuwa mimi ni yatima na kung'ania tu upo na mimi kwa sababu tu ya huruma. Ah, unaogopa kuniclash nitaumia sana sio? No Frida, nisikilize ni hivi. Aliongea akitaka kumshika mkono. Niache. Akautupa mkono wake kwa hasira sana na laka akashika mkono wake na kuivua pete ya uchumba and engagement iliyovalishwa na kijana huyo. Unafanya nini Frida? Willy alitoa macho akiwa anataka kumzuia mwanadada huyo asivue pete aliyokuwa amemvalisha kidoleni, lakini Frida wala hata kumsikiliza, alitoa kidoleni na kumnyoshea akimpa pete yake aichukue. Shika pete yako. Why Frida, usinifanyie hivyo. Pete nimeshakuvika mbele za watu mashahidi kabisa, na ni kweli kwamba tutaoana, eh? Nitaficha wapi sura yangu mimi na wakati bado tunakupenda sana? Usinifanyie hivyo. Nisamehe tu Frida. Yanazungumzika please sana. I'm begging you, nipo chini ya miguu yako. Alimshika mkono huku akiwa anapiga magoti, maneno yakimtoka kijana huyo akichanganya lugha mbili tofauti, Kiingereza na Kiswanguku. Omomo, yote hiyo ni kujaribu tu kutafuta msamaha wa mwanadada huyo ambaye machozi yalianza kumtoka machoni yakitilika tu mashavuni. William, nimekusamehe mara ngapi mimi eh? Na unataka nikusamehe mara ngapi ndio uweze kujisikia vizuri? Tafadhali endelea na staili yako tu ya maisha na niache mimi na maisha yangu kwa sasa. Sitaki kuendelea kuwa na mtu wa kuumiaumia tu. Sio mara ya kwanza, nadhani kwamba nakumbuka wakati ule chuoni niliyasikia mahusiano yako ya chini chini na wasichana wawili tofauti tofauti. Ukakiri na kuniomba msamaha, nikakubali tena, ukaendelea vizuri tu, lakini kumbe wala hata hujabadilika na uende tena unaendelea nao kimya kimya tu, ila mimi ndo sijui. Imetosha. It's enough, it is enough Will. Aligeuka na kutaka kuondoka, lakini kijana huyo akamzuia kwa kumshika mkono. No Frida, nisikilize, ni shetani tu ambaye amenipitia. Hebu nipe nafasi. Naahidi kabisa kwamba sitarudia tena na huyu mwanamke kweli tena. Na kuahidi kabisa, niamini mimi. Niache Willy, niache. Frida hakutaka kumsikiza na kijana huyo akamsukuma na kumtupia pete yake hiyo chini. Akaondoka mbio mbio kurejea alipokuwa wenzake, akamwacha Willy pale pale chini amepiga magoti huku akiwa anaokota pete yake ambayo alikuwa amerushiwa. Alijikuna kichwa baada ya safari mwanadada huyo kumaanisha na kushikilia msimamo wake. Ni kweli William anampenda Frida, lakini kijana huyo anayependa maisha mazuri Vijana wakiita kwa lugha ya mtaani msereleko au kitonga. Hakuwa tayari kabisa kuachana na jimama lake lilokuwa linamweka mjini na kumhudumia kwa kila kitu alichokuwa anakitaka, mpaka gari analoliendesha. Akainuka na kumkimbilia tena Frida ambaye alikuwa hajafika mbali, akamshika mkono na kumsimamisha mwanadada huyo, akageuka na kumtazama Willy kwa hasira sana. Unanilaumu mimi sawa, lakini na vipi kuhusu wewe? Unajiona kwamba ni msafi sana sio? Sio jana usiku nimekukuta na yule kijana mshamba mshamba tu wa kijijini mchafu mchafu usiku kama kumbatiana na tomasana tomasana tu nje ya hema. Siku ya kwanza tu mmeonana na mmeshaanza kuviziana. Kijana wa kijijini asiyekuwa na hadhi yako. Umeshaanza kumparikia parikia, sio wewe? William akaongea huku akicheka kejeli baada ya kuona mambo yamekuwa ni mazito kwake, akikosa hata cha kujitetea na akitaka kufunika ubaya wake usionekane yeye kuwa ndiye aliyekuwa ameachwa, lakini akajikuta na zabo kofi la shavuni lilomwingia kisawasawa. Sipendi mtu anayenishushia heshima na kuniongelea mambo ya uongo Willy. Nimesema mimi na wewe basi. Usithubutu kabisa kunishika tena. Nasema hivi tena, usithubutu. Frida alimwambia kwa ukali kijana huyo kwa hasira ambayo Willy hakuwahi kabisa kumwona nazo mwanadada huyo. Aligeuka akaendelea na safari yake kurudi walipo wenzao, akimwacha Willy amesimama peke yake kama sanamu. Ya, ndiyo, najua ni hasira tu hizo. Unanipenda wewe na utabaki kuwa wangu tu. William hajawahi kabisa kuacha na mwanamke. Yeye ndiye anaachaga. Alicheka mwenyewe akiongea peke yake kujifariji. Frida alipotea kwenye upeo wa macho yake akageuka na kupiga mti teke kwa nguvu kweli kweli, akijua kwamba ni mti tu upo juu juu, kumbe kilikuwa ni kisiki bwana kilichokuwa kimejiotea. Akajikuta anaumia na kurukaruka tu akijishika mguu wake huo wa kulia kwa maumivu makali kweli kweli. Upande mwingine kijijini, Christian alikuwa juu ya baisikeli. Unajua anaenda wapi huyu jamaa? Anaelekea kina Mikata kwa ajili ya kwenda kununua mbolea ya ng'ombe kwa ajili ya bustani zao. Akienda kishingo upande tu. Ingelikuwa hiari yake basi asingeenda kabisa nyumbani hapo kwa kina Mikata, lakini ndipo anapotegemea kwa ajili ya maziwa na mbolea kutokana na ng'ombe anazomiliki mzee huyo. Akafika na kusimamisha mbali baskeli yake na kutazama kama mzee huyo baba mwenye nyumba yupo, lakini hakumuona, kumaanisha kwamba alikuwa ametoka, na ni kweli kwamba alikuwa ameenda hospitali na mkewe kwa pikipiki kumuona mgonjwa. Mikono ikitokea nyuma ikamziba machoni mwake, akaishika akijua moja kwa moja ni Mikata. Hotea nani? Haina haja, alimjibu mwanadada huyo ambaye alimwacha na kusogea mbele yake. Umekuja kuniona Chris? Twende basi pale kwenye mti pale tukaongee. Baba na mama wametoka, wameenda kumwona bibi hospitali, wanarudi jioni. Pole, nimefuata mbolea tu, ipo. Christian aliongea bila kuchangamka wala kutabasamu kama ilivyo kawaida yake. Chris, upo sawa? Ya, nipo sawa Mikata. Mbona hujachangamka tu au unaumwa? Hapana, nitachangamkaje kama ninayofanyiwa hayanichangamshi? Unamaanisha nini Chris? Sijakuelewa. Unanipenda? Kwa nini umeuliza hivyo? Nauliza tu, unanipenda Mikata? Umeuliza mara ngapi hilo swali? Kwani muda wote haujui kama mimi nakupenda Chris? Nauliza kwa sababu, je, upendo wako kwangu na kwa Shaba unafanana au ni ule ule? Alimuuliza mwanadada huyo ambaye alitazama pembeni na kutabasamu kwa akitikisa tikisa mguu wake wa kulia. Wambea basi wameshakupa habari. Jamani, sisi wanawake bwana hatupendani. Aliguna. Sio wambea, nimekuwa na mimi mwenyewe ukipewa zawadi na Shaba na saa na mkashuka bondeni, ndio maana nimeuliza. Kwa sasa Chris, wewe unasemaje sasa? Mimi sijakuelewa ujue. Kwa nini umenifanyia hivi Mikata? Kwa sababu umejua kama nakupenda sana. Sasa Chris, mimi naweza kuwa na wewe tu jamani. Mimi nakuchukia kama rafiki yangu tu. Kwanza tuendani kabisa. Hauna kipato chochote kile zaidi ya bustani tu za mamako na kuimbaimba tu nyimbo zako zile ambazo hazitakufikisha popote. Kutwa wewe unaota ndoto tu za kwamba eti sijui superstar, lakini una chochote kile. Sasa mahali yangu mimi italipwa na ndoto au hela? Unalala unaamka kila siku hapa kijijini. Unadhani kwamba eti tutapelekana wapi mimi na wewe? Halafu hata Ushaba sijui, sio kama eti nampenda sana, hapana. Hapa kijijini napoteza naye tu muda. Mimi mchumba wangu namtaka wa mjini, sio wa shamba wa shamba tu hapa kijijini wasiojua hata kupaka perfume. Na wiki sio nyingi nitaondoka hapa na kuachia mapoli yenu, nitaenda zangu kwenda Dar es Salaam. Huko kuna mchumba ambaye anayejielewa atanioa huko. Kwa hiyo mfuta kabisa mawazo yako ya ajabu ajabu Chris, eh? Hatufanani wala hatulingani mimi na wewe.
Nilikuwa napenda tu navyokuwa naimba imba tu na nilikuwa nataka tu company tu na nilikuwa na kufariji tu usije kabisa ukaumia. Yaani mimi mtu akinipenda nafanya chochote kile kuweza kumweka karibu mradi tu asijisikie vibaya. Sijawahi kumwambia mtu neno sikupendi au sikutaki. Ha, mimi sio wa hivyo. Njoo chukue mbolea, mwambie kaka mkata nyasi hapo akupimie, mimi nipo zangu ndani nimechoka sana. Nalala saizi. Mikata akaondoka taratibu kwa mwendo wa madaha huku akimwacha Chris ameganda kama sanamu. Anamtazama mwanadada huyo akiwa haamini alichokuwa anakisikia. Hiyo inaitwa Makavu Live. Basi tuishie hapo msikilizaji kwa sehemu ya 6. Toka pamoja katika sehemu ya 7 msikilizaji kujua nini kilijiri ndani ya simulizi za Superstar. Haya bwana. Ndio maisha jinsi alivyo msikilizaji. Ngoja tuone mwisho wake ulikuwaje. Kwa mfano jamaa kaenda mjini katoka afu kamkuta dada anauza matunda huko anauza maji huko barabarani huko mjini itakuwaje? Nawaza tu yani picha mbona aliwaza kichwani mwangu, lakini ukweli wote tukutane sehemu ya 7 nitakujuza ndani ya Mix hapo ipo na msimu wa pili upo. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062 012 ujipatie simulizi kwa uzuri kabisa. Tukutane sehemu ijayo.